Baada bwana ya kusikia za ndani kwamba ndugu yetu Boshen pamoja na Amber Lulu wamerudiana, na inasemekana bwana sasa hivi penzi lao, mahaba yao ni ndi ndi ndi, na tunakumbuka kwamba bwana hawa wawili hivi karibuni walikuwa wana sintofahamu ama mtafaruku baada ya kusikia Boshen amempiga mpenzi wake Amber Lulu na Amber Lulu kwenda kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. So tumemcheki mwanetu Boshen kumuuliza kuhusiana na hili kwamba ni kweli bwana kwamba hawa wawili wamerudiana na mahaba ndi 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 ama ni maneno tu ya walimwengu.
Kodi nimezipata, kodi zimesoma, kodi zimewaka. Boshen studio Kinondoni kwa Mona Gangster. Leo nataka tumalizane masuala ya Amber Lulu na vitu vingine kama hivyo.
Due Santana. Eh bana, kakupa kodi nani hizi?
Eh bwana, mambo vipi blaza?
Kama kama man.
Barida. Eh bwana, nimwaingilia kwenye section, sio?
Safi kabisa. Na hamna shida kabisa, karibu sana.
Poa. Inakuwaje mwanangu?
Bana vipi? Ah, hatari.
Si mbona uokoti? Si mbona uokoti?
Kanipa nini burudani, kanipa nini yote we, kanipa nini burudani, kanipa nini yote we.
Ah, Due bana. Sisi wazazi bana.
Kwa hiyo
Sisi tuna kiumbe mzee wangu. Yeah, si unajua. We supposed to be the same.
Unazungumziaje kwenye tukio hili? Na sasa hivi tunaona mmerudi tena pamoja, mnaendelea maisha.
Kuhusu
Watu pengine walitaka,
wewe umeona tumerudi pamoja wapi? Wewe na yeye una mambo wewe. Ah, wewe una mambo mzee wangu wewe.
umesema yuko nyumbani.
Umeona? So of course si yupo home. Kwani yani kukwambia yupo home sio kama ndo kwa eti una kama hizo unazo mention wewe Mnyamwezi. Au sio bwana?
Penzi linaendelea. By the way, mna mtoto, mnatakiwa mumlee.
Of course, ujue nini nikwambie, mimi na yule unajua washikaji sana afu ni yani sijui nikwambiaje, yani big time yani. Yani hamna, yani ni hasira tu zinakuwa zinatokea za mara moja, ila big time mzee. Yani yule pale yani si ni washikaji sana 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 sana. Yeah. Man.
Yaani ushikaji ujue ni uzuri zaidi mtu mkiona wewe na mpenzi wako afu ni washikaji. Kwa maana sasa tatizo likitokea kama vile mnaweza kusuluhisha, kulimaliza kwa sababu mna ushikaji ukiacha mapenzi ambayo mnayo.
Yeah. Of course, ujue kushakupo na ushikaji. Ujue mimi nakwambia kitu, ujue kwenye mapenzi ujue sometimes lazima kuwe na ushikaji. Kitu kama hicho. Ndio watu mnaweza mka pull up vizuri. Au sio bwana?
Waliokuwa wakizungumza labda pengine wanaona kama wanataka kuliwasha liwashe wewe bwana, achukulie sasa wewe tumpeni pande zile. Kafanya kitendo si sawa kwa jamii.
No, uje nikwambie hayo mambo yamemalizika kifamilia ujue. Yaani ujue ndio maana Due, ndio maana niko sipokee simu zako kutokana na kujua mwanangu. Yaani mwanangu nakujua.
Sema mimi nafurahia, yani mtoto analelewa sasa, yuko vizuri.
Yes, ukiachana na hilo bwana, kwa hawa wawili kwamba ni wapenzi, tunafahamu kwamba walishawahi kufanya kazi ya pamoja. So tukajaribu kumuuliza pia Boshen, vipi kwa sasa pengine kuna uwezekano tena wa nyinyi kufanya kazi ya pamoja kama wapenzi, kama mwanzo?
Hapa kimsingi tunaomba Mungu kuna mambo yakae sawa, tunaweza tukafanya kitu kimoja cha hatari sana. Watu wawe tayari tu, au sio bwana? Wawe tayari kusikiliza na kuona pia, au sio?
Ngoma kati ya nani na nani?
Ah, sasa sisi unajua sisi family, alafu tunajua sisi tunamwakilisha mtu mmoja tu hapo, au sio bwana? Sisi tunataka yeye baadaye mwanetu awe, si unajua, ujue sometimes ujue mwanangu, kwenye vitu kama hivi hapa kuna watu wanapenda sana, alafu hamna mtu anayependa vitu vizuri. Watu wanapendaga vitu vibaya tu, ndio watu wana comment tu. Ukifanya kitu kizuri, kwa mfano umeenda kutoa msaada sehemu kwa watoto yatima, watu ile hawa comment. Si umeelewa? Lakini ukifanya kitu kibaya chochote ndo watu wanakuja pale. Hey, au come sio sometimes, au sio? Mimi naambia tu watu wasipende sana kufanyaje, ujue kupublish vitu ambavyo sio vizuri sometimes. Na kwenye familia mimi naamini kabisa hamnaga familia ambayo mzee yani imekaa tu bila
Kwa
hamnaga hizo hapo. Sema kutokana sometimes wengine hawazipeleki viral, so unajua wengine wanauchuna nini, lakini ukizipeleka viral ndio unakupa watu wanazijua. Lakini hamna familia ambayo haina nyonzo binvule.
Njoo basi ndugu yako nani ujue hapo
Tunaweza tukawa tunatumia, tunaweza tukawa tumetumia sana.
mnakuja na project au mnakuja na EP, mtakuja na album wewe na Amber Lulu?
No, kwanza nadhani inakuja project moja tu, au sio bwana? Vitu vingine hivyo tutananili, Tunajipanga kwanza tuweke sawa kila kitu.
Lakini bwana, kama unakumbuka katika ile sakata la Amber Lulu kupigwa na Boshen, kuna watu wengi sana walikemea hicho kitendo, ikiwepo msanii Shilole pamoja na Shetta. So Boshen huyu hapa anazungumzia kuhusiana na hilo swala kuhusu Shilole pamoja na Shetta.
Afu huyo Shilole sister yangu, Shetta blood yangu. Au sio bwana? Hivyo vitu ambavyo unavyoviongea ongea vitu gani tena due? Ah, unakosea, usimesheni watu. Mimi Shetta mwanangu. Alafu hamna kitu chochote kutoka mimi Shetta, mimi na Shetta ni tulipotokea. Yeye ndo anajua, watu wengine hawajui. Sasa ndo
Status lakini uliiona ile? Maelezo ya caption ile uliiona
maelezo.
ya Shetta.
Ah, sasa ujue nikwambie kitu kimoja. Mi Shetta waga simfuatiliagi sana kwenye mitandao yake. Kwa hiyo sasa nakuwa labda ni sijapitia. Labda ushare na mimi kidogo. Hapo kikubwa mimi nishakwambia hivi vitu vimeisha kifamilia. Tumekaa familia imediscuss nini kila kitu ambacho mimi siwezi tena nikawaambia watu sijui imekuwa hivi. Sio kitu kizuri. Vivyo vitu vishaisha kifamilia, si wenyewe tushaelewana jinsi gani tunaishi, tutaishi ndio hivyo. Umeona? Na kuhusu mambo ya kazi nikwambie, kuhusu mambo ya kazi, kazi ujue ni kitu kikubwa sana ambacho ndio kinaleta maendeleo. Sijui umeelewa? Alafu kuna kila sababu ya sisi kufanya kazi. Kwa sasa watu wasubiri kazi. Katika siku zote ukiona mtu amekuja kwenye page yako amecomment, alafu kiangalia huyo mtu yeye amekufollow, alafu amecomment kitu kibaya, huyu achana naye, huyu anataka kila mtu amwangalie yeye kwenye ile page ambayo kwenye hicho kitu ambacho amepost ambacho yeye amekuja amecomment kutoka na kitu kibaya, ndo watu wanakiangalia. Sasa mimi nawapenda wote, au sio? Nawapenda sana big time. Yaani nawapenda sana. Mwa, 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 mwa.
Due Santana ni follow Instagram, David Sportwear Kariakoo, upoaji midundo, dress code Daiso Stores. Daiso ni pale Bamaga pale Sinza pale opposite kabisa na chuo cha ustawi. Esma Dangote, Esma Platinum, msimu huu wa mwezi mtukufu unachukua vitambaa vyako hapo.